Vijana, uweze mwembamba uwe mnene. Sasa kuna vipimo vile vya kufanya, it's really important. Pressure na sukari. Pressure siku hizi hauangalii umri, haiangalii nini. As long as umekula vibaya, sio refined sugar gani inakupata. Una muscles, unafanya mazoezi ya kukimbia always, you don't lift weight, unakula sukari kwa sababu una mimi energy, una chai na maziwa na mean this is healthy. You are killing yourself. Pima vipimo viwili kila baada ya miezi, go check up hata kama huumwi. Pressure, kisukari. Pressure haishi pale ilipo. Okay, pressure next step ni stroke, kidney problem na heart attack. And wanakupa dawa za pressure, wanasema inapunguza pressure, which is not true. Okay, kwenye physiology haiko hivyo. Ina cover tu, just artificial ina cover kwa your blood pressure is low right now, it's okay, but inaua moyo wako, inaua figo yako. Pima na reverse pressure yako, usikae nayo, usiivumilie. Wanasema sijui hakuna dawa ya pressure, lakini you can reverse it, unaweza kurudisha ulikotoka. Kunywa dawa za pressure hazitokusaidia. Will do more harm than good. I promise guys, I can tell you from my experience. But siku zote huwa hamtaki kusikia, mpaka msikie kwa madaktari. They'll never help you, never. Sawa, watakupamper until you are dying. So you have to fix your lifestyle. Acha kula mawanga, acha kula masukari. Mayai sio hayasababishi cholesterol, nyama haisababishi matatizo ya moyo, chumvi. You have to unlearn this. Acha kula masukari, acha kula wanga zilizopitiliza. Sijui mikate manini manini asubuhi. Stop it. And tafuta namna ku reverse pressure na sio dawa. Dawa haziwezi kukusaidia.